Lakini haya mambo kwamba katika ibada tushirikiane, la. Muislamu atashirikiana na asiyekuwa Muislamu katika mambo ya kijamii ya kikawaida. Asiyekuwa Muislamu kaunguliwa na nyumba, wewe upo karibu, kamsaidia kuzima. Na yeye pia ukiunguliwa na nyumba, yeye yupo karibu, akusaidie kuzima. Kuna tatizo nyumbani kwake, unaweza kulitekeleza, kulirekebisha, rekebisha. Kwenda kumtembelea, kumjulia hali, kuishi vizuri, kufanyana miamala, kuuziana, kuuza na kununua baina yenu, kukopeshana na mambo mengine yasiyokuwa mambo ya ibada. Lakini inapofikia katika nukta ya kuabudu, lakum dinukum waliyadin, nyinyi msiokuwa Waislamu fanyeni dini yenu, fanyeni ibada zenu, na Waislamu wafanye ibada zao. Mtakutana kwenye mambo ya kidunia huko, lakini mambo yanayohusiana na ibada, mambo yanayohusiana na taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kujinyenyekeza kwa Allah, Waislamu hawatashirikiana na wasiokuwa Waislamu. Na kuna baadhi ya watu, kuna shubha kwamba sasa wao mbona wanakuja kwetu siku za Eid, Eid al-Fitri, Eid al-Adha, wanakuja tunashirikiana nao. Naam, Muislamu wewe chako ni sahihi. Sisi Eid yetu ni Eid sahihi, dini yetu ni dini sahihi. Kama nilivyotangulia kusema, Allah asema inna dina inda Allahi al-Islam, dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu, ndiyo dini ambayo Allah haikubali. Dini zingine Allah hazikubali. Kwa hiyo anapokuja asiyekuwa Muislamu katika Idi yako, ni sahihi kuja, aje ale chakula, mfurahi pamoja, kwa sababu chako wewe ni sahihi, lakini chake ni batil, na ndani yake kuna kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hautaruhusiwa wewe Muislamu kushirikiana na mtu huyu katika jambo la ibada.